Ushawahi kusikia fainali watu wanakwenda kwa makundi, wanakwenda kwenye pointi? Eh? Isike.
Sijawahi kusikia hiyo.
Nyinyi kwa nini mwambie yule mtoto?
Wewe ndo mwambie sasa.
Au kwa sababu kateleza?
Si alikutaja?
Sasa ngojeni niwaambie.
Si alikutaja?
Kunitaja mimi kunamsaidia na ndio maana leo yuko Misri.
Ai, sasa hapo kwenye Misri, hapo kwenye Misri patamu. Hapo kwenye Misri kuna pasubiri hapo. Kuna Kisugu, kaa hapo, kaa, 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 tulia, tulia.
Kumtaja taja Kisugu, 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 Kisugu.
Tulia Kisugu, nikupe hiyo.
Leo mwalimu kateleza yuko Misri.
Sio nikupe hiyo, nikupe hiyo. Ina dodoso dodoso kwamba pia kuna namna ambavyo watu wanapinga mwalimu kuwa Misri wakati matukio mengi ya kihamasa shiriki ya Yanga.
Kuna wanachama wa Yanga wanatakiwa wajitambue katika hili. Hapa nahitaji kuongea sana kwa kituo. Leo ukitaja Yanga kuna wanachama lazima uwataje. Leo haiwezekani influence wote watu wa Yanga waachwe kwenye nchi, aende nani? Aende mwalimu. Baadhi ya wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga wanaonewa na wananyanyaswa. Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanafanywa kama kuku. Faida ya kuku siku zote anapatikana pale ambapo anapotaka kufanyaje? Kuchinjwa. Mashabiki wa Yanga wanafanywa kama kuku. Wao kubwa wanaonekana wanasamani, mgeni akija kuku ndo anafanyaje? Anakamatwa. Lakini ukiweka mchele wako ukitaka kutwanga vitumbua, kuku akila unafanyaje? Hivi leo isike tuzungumze ukweli. Ma-influencer wa Dar es Salaam Young Africans wakaachwa aondoke mwalimu.
Lazima.
Waandishi, mmezunguka juzi na Dar es Salaam Young Africans, mmeona watu wa Yanga, wapenzi wa Yanga, influencer wa Yanga wanatoka majasho, wengine wamefika madaraka wamekwenda kuvua mawigi, wamepewa safari. Wameenda. Wameenda.
Hawajaenda, hawajaenda. Hawajaenda.
Kwani mwalimu ameenda mwenyewe au amejilipia safari yake kwenda kuiona timu?
Taarifa iliyopo Alhaji, usitake kunitafuta nikasema mengi. Nilichosema mwalimu amekwenda. Iliyokwenda Misri ni Yanga. Mwalimu kaondoka na nani?
Yule ni shabiki wa Yanga.
Na Yanga.
Na Yanga. Na ndio maana nikasema kuna muda waandishi wa habari tusaidieni. Nyinyi tunashinda na sisi. Jua kali mnalijua, adhabu mnaipata. Hivi leo Godi Yanga akaachwa maskini akaenda mwalimu. Juzi mimi mwambia Godi, hii timu ya watu hawa sio. Hii timu ya watu wabaguzi. Achana. Kuvaa nini wewe wigi? Leo analia.
Godi Yanga alia wewe.
Ali Kamwe katengeneza kikundi chake kaondoka nacho. Wasanii Yanga ndio wanapata faida zaidi kuliko nani.
Kwani mwalimu ni msanii?
Bwana, hii unapeleka wapi hii mzee?
Hizi ndizi nawapelekea watoto sasa hivi burudani, goli 6.
Wacha wewe.
So amelala saizi lakini.
Watu wanakwenda kula nani?
Watoto.
Mimi mzalamu hakuna mtoto niolala. Mimi nakula kisinia. Kabisa mwalimu. Mimi nakula kisinia.
Kwa bwana Kisugu, acha sisi tuache wapumzike bwana, au sio?
Kwanza mimi niwashukuru sana waandishi wa habari.
Amina sana.
Moja, mmekuwa na mchango mkubwa sana kwenye timu yetu. Lakini niwakumbushe tena, mnajua kwamba tunaelekea kwenye mchezo mgumu dhidi ya nini? Dhidi ya Jwaneng Galaxy. Waandishi wa habari mmekuwa mnatusupport sana katika hili. Nendeni mkawaambie Watanzania, nendeni mkawaambie wana Simba tunawahitaji sana siku ya Jumamosi na mchezo wetu dhidi ya nini? Dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mimi nasema bila nyinyi Simba tusingefika hapa ambapo tumefanyaje? Tufika. Nichukue nafasi hii niombe sana kwa Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehema, mwenye kuumba vyote vinavyoonekana visivyoonekana, aendelee kuwapa afya njema waandishi, waendelee kutupa support Simba Sports, na inshallah kwa baraka za Mwenyezi Mungu mtaendelea kupata afya njema.
Amina. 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 Amina, amina. Amina. Amin.
Lakini la msingi la mwisho, tuendelee kumwombea mama yetu kipenzi ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu.
La msingi la mwisho.